Mimi nikajua uzuri wako ni nje tu, kumbe mpaka ndani pia una uzuri wako, na sio uzuri tu, na ufundi uliojaliwa ndani yake yani.
Nawe. Sababu lazima niwe na ufundi. Maana kwenye hii ndo kazi yangu ambayo inaniweka mimi mjini. Nafikiri kama sitakuwa na ujuzi nayo, nitaishi.
Basi kama ndo kazi yako, naomba leo isiwe mwisho, naomba leo iwe mwanzo tu, na mimi na wewe biashara tuifanye kwa muda mrefu, tuifanye biashara hii kwa uendelevu zaidi yani. Yaani isije kuwa unanipa kwa shortcut shortcut tu, unanipa muda wote, wakati wote ule nitakapohitaji biashara, basi wewe unanifanyia.
Sawa, usijali. Ila hela yako sisi tunayo, nitakupa vitu vizuri zaidi ya leo.
Kama unaniahidi hivyo, basi na mimi nitafurahi sana yani.
Mume wangu, zatoka jana.
Zatoka jana? Ya mimi simerudi humu ndani na tumelala wote, tumeamka wote. Inakuwaje sasa toka jana tuko hapa tena? Sikia kwambie bwana, mimi kwa kazini. Hebu niambie uchonitia basi hapa.
Ni kweli tumelala wote, lakini jana umechelewa sana kurudi. Umerudi karibu saa 8 sijui usiku, na sio kawaida yako. Kama kuna tatizo uniambie tu baba, lakini unaniweka roho juu juu kwa muda ulorudi jana.
Asa mimi kichwa kurudi kuna ubaya gani? Eh? Hapa si kwangu. Napanga tena muda kurudi. Mimi hapa nirudi saa 2 usiku sawa, nirudi saa 8 usiku sawa, nirudi kesho yake asubuhi sawa. Kwani kuna ubaya gani mimi kurudi saa 8 usiku hapa? Eh? Yaani kwangu leo napangwa sheria kweli?
Kwa nini unakuwa unionee huruma? Saa 8 usiku, unajua sasa ni nani mimi amenisaidia kuingia ndani? Au kama ningefanyiwa kitu chochote kibaya? Mbona umebadilika sana, lakini sikuelewi siku hizi kweli tena.
Ngoja nikwambie ukweli. Hiyo hali yako ndio nayo mimi si kwamba naipenda na kuvumilia tu yani. Na kuvumilia hadi maisha yaende. Mimi nimekuoa ili uje kunisaidia humu ndani. Mimi sijakuoa ili nije kusaidia wewe. Yaani mimi nimekuoa lakini mimi ndo nakuoshea vyombo. Mimi ndo nakupikia, mimi ndo nakufulia, mimi ndo najua mahitaji yako yote ya ndani. Sasa hapo nimekuoa au umenioa? Eh? Alafu leo hii tunauliza eti unarudi saa 8 usiku si ndani. Hivi kuuliza watu wapi yani? Au nibaki ndani nifanye nini humu?
Sasa unafikiri mimi nimependa kuwa kwenye hali kama hii? Au mimi niliwahi kuwaza kwamba siku moja nije kuwa mzigo kwako?
Sikia mwambie. Hichi kitendo choniambia eti kwamba umerudi saa ngapi nyumbani sio kama nimekipenda. Na siku nyingine sitaki kijirudie. Kwa sababu hapa kwangu na muda wa kurudi na uchagua mwenyewe. Wewe unataka nikae ndani tu muda wote? Wewe mtu mwenyewe asubuhi jua anapochomoza umelala. Mchana umelala. Usiku jua anapozama vile vile umelala. Eh? Hapo unataka tushinde wote nyumbani hapa. Eh? Tutalala wote. Eh, mwanamke umekaa kama gunia la mkaa yani, eh? Ueleweki sijui kusini na kaskazini. Umelala tu muda wote. Alafu na mimi nataka nilale tu muda wote. Sio ambie wewe, mimi na kazini. Alafu upuzi unaniambia leo, ukirudia siku nyingine, nadhani nikakuchabanga vibao. Shenzi.
Yaani kati ya watu wote unanitiaga kumtoa leo ana hela bwana. Yaani nina furaha sana. Yaani nilopata leo sio kuipata.
Kwa leo kuna maokoto ya kutosha.
Kama fiki kidogo. Yaani leo nina furaha sana. Kwa hiyo hii furaha yangu sitaki ishie kwangu mwenyewe, nataka nishie na wewe.
Unajua ndio maana tangu nilikufuata ile siku nilikwambia kwamba kizuri kula na nduguyo. Kwa leo kama upo na maokoto ya kutosha na imani leo moja moto moja baridi zitapigwa sana yani.
Nitakutu baadaye.
Wewe kweli?
Kweli? Yaani nina furaha sana.
Kwa sasa saa ngapi man? Maana nataka nijiandae vya kutosha.
Jioni. Sasa kidogo jioni mume wangu ndo ametoka ile mchana mchana, kwa hiyo jioni ndio kwa free.
Basi sawa imeisha.
Oh.
Kama hivyo nimekuambia bosi, ni kazi yako kidogo ngumu.
Sasa kwa nini ulikubali? Sikia, sihitaji kuona pua ya baba mwenye nyumba ikiendelea kuranda kwenye uso wa dunia. Nachohitaji ni kuliona jeneza lake la kaburi hivi siku za hivi karibuni. Sawa?
Okay, lakini bosi ni vyema bwana uongeze pesa, maanake si unajua kazi yenyewe ni ngumu sana, lazima uongeze pesa.
Sikia, ulipo nipo, nilipo haukanyagi wala hufiki. Sawa?
Na ni vyema basi bosi uongeze pesa kweli tena.
Fanya vitendo.
Sikiliza Mwasiti, nafahamika kama Yasageda na wananijua mimi kwa show zangu mbaya sana, yaani uaua. Lakini cha kukutoa hofu, naomba ufurahi na unienjoy, sawa? Yaani sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mumeo amenipa kazi ya kuangamiza watu wote wanaotembea na wewe, lakini ni kila nikimwangalia mumeo hana mvuto wa kuwa na binti mzuri kama wewe. Labda nikwambie kitu kimoja, wewe ni jamvi la wageni, yaani kila mtu lazima aishi, na mimi ndani yake nataka niwemo katika wale watu ambao wanatembea na wewe.
Lakini shemeji,
Lakini shemeji nini? Nifanye kazi yangu alioniagiza mume wako?
sasa nimekubali shemeji.
Ndugu yangu Muba, mimi nikupeko tu kwa kazi ulionifanyia. Maana kazi ulionifanyia ni perfect sana. Kazi imenyooka kama rula ndugu yangu. Yule binti ulionitafutia hakika ni ana balaa zito. Mimi nikupongeza kwa hiyo ndugu yangu kwa kunitafutia binti kama yule.
Mwanangu mimi nilikwambia nitakutafutia kabinti kazuri piece moja matata sana. Uende ukaenjoy mwanangu. Na nashukuru kweli nilichokifanya sijakosea. Kweli umeenjoy na hatimaye unarudisha kwangu shukrani. Asante sana ndugu yangu.
Kweli. Lakini yote 9 10 yule binti kwa vitu ambavyo vunipa. Na mimi kwa madhaifu nilokuwa nayo ya mke wangu, nataka nichukue ile mali ile niilete ndani. Nimiliki kabisa yani. Isije kuwa kuniuzia tu, yani nataka mali yangu.
Kuona wa vipi mwanangu na yule mke wa mtu? Wewe umeona wapi tangu lini mwanamke akaolewa na wanaume wawili? Alafu mwanangu yule binti kama unavyomuona kazi zake ndo zile za kujiuza na kila kitu. Na mimi ndo na force hizo kazi napata hela. Wewe tena unataka umuoe, si utakuja kunitafuta ubaya ndugu yangu nikimkuadia kwa wanaume wengine yule mwanamke?
Hiyo nimekupa tu kama vile ushauri, unishauri kwa mawazo. Waga anasema kuna mawili. Unapompa mtu ushauri, hiyo nimekupa tu kama ushauri, unishauri kimawazo. Kuna mawili. Unapotoa ushauri aidha ukatalie ushauri wako au ukubali ushauri wako. Na nasemaga la kuambia cha neno lako, mimi nimekwambia tu ili wewe utakayoniambia nilichanganye. Lakini unaona mwenzangu kwamba wewe unakwambia kitu ambacho nilichokwambia hawafikiani nacho. Sasa mambo asiwe mengi tu. Wewe utake usitake, unipe ushauri mzuri, usinipe ushauri mzuri, ila binti mimi naoa. Muba. Haya bwana.
Shem Latifa, mimi nimekurudishia dada yako bwana. Dada yako yupo huyo. Sasa mimi nimemrudisha. Ila talaka yake vile vile naifanyia mchakato muda wote wakati wote nitaileta pia.
Oh. Hivi Shemu, hicho unachokiongea unakielewa kweli?
Na kielewa ndio maana nimekiongea.
Haukielewi. Ungekuwa unakielewa usingekuja kumwacha mke wako hapa. Eti kisa leo yupo katika shida ndio unakuja kumbwaga hapa. Lakini katika raha uko naye huko mna enjoy yenyewe burudani. Eh? Ni haki kweli?
Huyu ni mke wangu sawa. Ila mimi nilimuoa kwa sababu aje kunihudumia mimi. Sio kumuoa nije kumhudumia yeye. Cha ajabu leo namhudumia asubuhi, namhudumia mchana, namhudumia jioni. Sasa shemeji, mimi sijasomea uuguzi. Mimi sio muuguzi wa wagonjwa. Hilo swala la uuguzi mmoja mmuuguze nyie ndugu zake, ila sio mimi. Mimi sipo radhi kabisa kuanza kumuuguza huyu. Si unanielewa lakini shemeji?
Shemeji, huo sio ungwana. Mimi tu naomba tu mchukue tu dada, uende tukamuuguze kwa sababu mimi sijiwezi. Kwa sababu wakati akiwa mzima mimi ndio nilikuwa nategemea kila kitu kutoka kwake. Sasa hivi hivi anavyoumwa sasa unavyomleta hapa, mimi nitawezaje kumuuguza mwenyewe? Na tutaishije hapa? Naomba shemeji yangu, naomba unisaidie tu kwa hilo, naomba nimchukue tu mke wako uende tu kamuuguze. Maana mimi ndio nitakuwa nafaidika, nitakuwa napata chochote kitu kutoka kwake. Sasa unafikiri tutaishije wakati wazazi wetu wote wametangulia mbele za haki? Niko mimi tu na yeye dadangu. Na mimi nategemea kuishi kwangu mimi kwa sababu yake wewe.
Unaonekana wewe mwalimu wako alikuwa anapata shida sana darasani kuelewesha. Wewe huelewi kwa haraka haraka. Sasa mambo asiwe mengi. Mimi nikapambania talaka nitaileta muda si mrefu sana. Kwa hivyo naifuatilia talaka nitaileta hapa.
Sasa shemeji, Shem,